Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Jambo kubwa lililofanyika na Warumi ni kufuta makumbusho ya kihistoria ya mtu mweusi. Mfano iliyokuwa ngome ya Chifu Mkwawa wa kabila la Wahehe ambaye alikuwa na asili ya Kiisrael, msomi wa kubobea, shujaa wa Afrika aliyekuwa na lengo kubwa la kujenga utawala mkubwa kama ule wa Kongo na Zimbabwe huko kusini, akiangalia historia ya Kilwa na ndoto kubwa kurudisha ufalme ule kwa njia mpya. Pengine ndiyo Tanganyika. Ngome ya Mkwawa ilivunjwa kabisa na masalia yake yakatokomezwa kabisa, vito na vitu vya kihistoria pale vikaibwa. Historia inatuambia kuwa ngome ile ilikuwa ikipigwa mabomu kwa siku 4 mfululizo. Kuna nadharia zinasema kuwa Chifu Mkwawa hakuwa amejiua, alifanikiwa kutoroka na alienda kuishi maisha ya kawaida kwa kujificha dhidi ya Wajerumani. Swali la kujiuliza ni kwa nini Wajerumani walikuja na kichwa ambacho kimeungua wakidai ni yeye, huku mwili haujulikani ulipo. Historia ya Ethiopia ya mwaka wa 955 KK imefutwa kabisa katika uso wa dunia na kuvurugwa makusudi ili kutuchanganya wafuatiliaji. Utagundua kuwa baadhi ya wanahistoria wanadai kuwa Ethiopia ilikuwa eneo ambalo kwa sasa ni Yemen, na pia wanadai kwamba mnara wa Babeli ulikuwa huko, huku akifanya tafsiri ambazo si za kweli kabisa kumhusu Malkia Sheba Makeda. Tafsiri hizo zinaelezea kwamba hawakuwa watu weusi. Jambo hili wanahistoria na wanazuoni wa Biblia wanafahamu wazi kwamba mtoto wa Makeda, yaani Menelik wa kwanza, ndiye aliyekabidhiwa sanduku la agano na kulihifadhi huko Ethiopia katika milima chini ya Walawi wa kweli. Kwa nini kufanya njama juu ya ukweli huu? Mwaka wa 1964 Warusi walifanya hila ya kumtoa mfalme Haile Selassie madarakani ili kuua nguvu wa kisiasa ya Wayahudi duniani. Nikisema Wayahudi na maanisha mtu mweusi, si hawa wa leo. Unaweza kukumbuka nguvu ya kisiasa ambayo ilikuwepo miaka ile ya 1960 mpaka 1984 kabla ya kuondoka madarakani kwa Mwalimu Nyerere, na ndoto kubwa ya kufanya Afrika kuwa nchi moja. Ni ndoto zile za kutaka kuinua upya utawala wa taifa la kale la Israel. Amini ninachokuambia kuwa siku Afrika wakitambua historia yao halisi ni siku ambayo dunia hii itarudi kuwa mpya na yenye amani. Ukweli juu ya mafarao wa Misri ya kale unapotoshwa kwa kuchora michoro mipya au kupaka rangi mpya michoro ya zamani kuonesha kuwa walikuwa ni watu weupe. Ukiangalia katika maandiko, cheo cha farao kilikuwa kinatolewa kwa kurisishwa kizazi kimoja hadi kingine. Iweje wanakuwa hao ambao wanazaniwa sasa? Rejea juu ya wana wa Ham, baba wa Misri, Libya, Ethiopia na Canaan, ambaye ni baba wa mtu mweusi kwa mujibu wa maandiko yao. Nemel and Ho, hawa watu walikuwa mafarao wa kwanza kwa mujibu wa wanahistoria, ambapo Misri ya kusini na ya kaskazini zililetwa pamoja mwaka wa 3015 KK, na farao huyu aliaminika kuwa na nguvu kubwa ya kupambana na adui zake. Ushahidi wa hili unapatikana kando ya mto Naili, huko kunakoitwa Hierakonpolis, ambapo kulipatikana vito na mapambo meusi yaliyopatikana miaka hiyo kabla Kristo. Ama kwa ufupi nieleze kwamba farao huyu alikuwa ni kutokea Misri ya juu, ila hapa ni kupaka rangi mpya michoro ili kupoteza ushahidi wa watawala halisi waliokuwa Misri. Kwa nini maigizo ya kuhusu Misri yanaonesha mtu mweupe ili hali kwenye piramidi ni watu weusi? Profesa David O'Connell anaelezea kuwa farao ni kiongozi ambaye hana utawala wenye ukiritimba, na hii iliweza kusaidia kuwezesha upatikanaji wa kile ambacho kinatakiwa kupatikana kwa wakati husika. Na anaweka mkazo kuwa ni vyema kukumbuka kuwa karibia 5% ya Wamisri wote ndio ambao walikuwa na elimu ya wakati huo. Pengine ndio sababu ya kusahaulika kwa maana maneno ya kwenye mapiramidi na historia yake. Ujinga bado unazidi kutumaliza Waafrika. Hapa ndipo inaingia hila kumdumaza Mwafrika, kuweka mfumo wenye ukiritimba na urasimu mkubwa na kunyima kizazi chake elimu bora. Farao aliyeitwa Djoser wa mwaka wa 2630 KK, ambaye alikuwa mwendelezaji mkubwa wa taaluma mpya ya ujenzi kwa kutumia mawe huko Sagal, na ndiye aliyejenga piramidi la kwanza kabisa, piramidi la Djoser kwa jina lake. Japo historia haiweki sawa na wazi juu ya utawala wake, ila yaonekana kwamba utawala wake ulitanguliwa na Farao Nebika, ambapo kwa kuangalia sifa za kofia za mafarao yaonekana kama vile Farao aligawiwa madaraka kutoka kwa Farao wa Misri ya kusini, yaani Misri ya juu, Jambo hili historia haielezei sawasawa. Mji ulikuwa upo kusini mwa mji mkuu wa Cairo ya sasa. Ulikuwa umejengwa kwa mawe na nguzo imara kupata kuwahi kujengwa leo hii. Utawala wake ulikuwa umeendelea karibia Misri nzima kutokana na miongozo yake. Ndiye ambaye alianzisha usafirishaji wa vitu vya samani huko Sinai Peninsula. Aliendelea kutanua utawala wake huko Abydos, Thebes na Aswan. Kudhihirisha nguvu utawala wake, Djoser alijenga kwa mara kwanza katika historia piramidi. Naam, usikose makala ijayo tukiangazia hila na dhuluma dhidi ya mtu mweusi. Na hii ni HMG chaneli ya Kiafrika. Makala hizi waweza kuzipata vile vile katika chaneli yetu mpya ya Heri FM, The Voice of Black People.